Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni tena katika tafakari ya Kwaresma, na leo ikiwa ni Alhamisi ya kwanza baada ya Jumatano ya Majivu, na leo tafakari yetu itakuwa na italenga juu ya masomo mawili, somo la kwanza na somo la pili. Somo la kwanza linatoka katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 aya ya 15 hadi ya 20, na somo la pili, yani somo la Injili, linatoka sura ya 9 aya ya 22 hadi 25, kitabu cha Luka. Basi kabla ya tafakari hii, nipende kualika tuendelee kusubscribe na kushare katika chaneli yetu ya Tafakari Tena TV ili tusipitwe na tafakari zinazotolewa hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kumrudia Mungu tulichokianza. Basi katika somo la kwanza linalotoka katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 aya ya 15 hadi ya 20, tunaona angalizo la Mungu kwa wanadamu akisema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Hii ni taarifa au angalizo analotupa Mwenyezi Mungu ili tukawe watu wema, tukachague maisha ya kuishi. Mwenyezi Mungu anatualika tukaishi maisha ya uzima na kuishi kwa kutenda mema siku zote, hasa kwa wenzetu na wale wenye uhitaji. Maana Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye kutenda mema, watu wenye kujali. Basi tunaoneshwa angalizo hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kutenda mema, tunaagizwa tukatende mema. Vile vile katika somo hili la kwanza tunaona agizo la Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 16 inasema, kwa hiyo ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Basi haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu anayotuagiza leo, kushika amri zake na hukumu zake ili tupate kuongezeka, yaani kukua kiimani. Basi kwa kufuata amri zake, hasa tukizingatia amri kuu kupita zote, amri ya mapendo, tutaweza kuongezeka, yaani kuishi katika amani ya kiroho, kuongezeka kiroho wa kumjua Mungu zaidi, sio tu kuzishika amri zake na hukumu zake, bali kuziishi amri hizo na maagizo yake, tutaweza kuongezeka na kukua kiroho. Vile vile katika tafakari hii tunaona taarifa kutoka kwa Mungu. Mungu anatupa taarifa akisema, lakini moyo wako ukigeuka usipotaka kusikia, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Mwenyezi Mungu anatuagiza tukamtumikie yeye peke yake, tusiangalie kando na kufuata miungu wengine. Tunaona dunia ya leo watu wengi wamekuwa wakifuata miungu wengine na kumwacha Mwenyezi Mungu. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mwenyezi Mungu anasema tusitazame kando, yaani kutazama miungu wengine, bali tumtazame yeye, tukatazame mateso ya Yesu, kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapewa taarifa na maagizo ya Mungu jinsi ya kuishi na kumfuata. Vile vile katika somo hili la kwanza, Mwenyezi Mungu anatuonesha chaguzi la maisha, anatuambia tukachague maisha yanayompendeza, akisema katika sura ya 19 kitabu cha Torati, Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, na baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Basi Mwenyezi Mungu amesema ametuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Anatuagiza tukachague uzima ili tuwe hai na uzao wetu ukawe hai. Basi Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye rehema, anatutaka tukawe watu wa kuchagua uzima siku zote ili tuishi hai na tuchague maisha yanayompendeza. Vile vile katika somo hili la kwanza tunaona baraka za Mungu kwetu. Mwenyezi Mungu anatoa baraka, ni ikiwa ni sura ya 20 katika kitabu hiki cha Torati, akisema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowaahidia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Basi Mwenyezi Mungu anatupa baraka ila kwa kushika na kutii sauti yake, kumpenda yeye siku zote, tutaweza kupokea baraka kama zile alizowaahidia baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Vile vile tafakari ya leo ya Alhamisi baada ya Majivu, tutaona tafakari kutoka katika somo la Injili. Somo la Injili inayotoka katika kitabu cha Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ya 25. Kwanza kabisa tunaona mpango wa Mungu katika ukombozi wa mwanadamu. Ukisoma katika Luka sura ya 22 inasema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu katika kutukomboa sisi wanadamu. Alitengeneza njia hiyo ya mwana wake kupita ili sisi tuweze kukombolewa kutoka katika giza hili na mauti haya ya dhambi tunazoanguka kila siku. Kwa hiyo kuja kwake mwana wake, mwana wa Adam, yani Yesu Masia wetu, ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu katika ukombozi wetu. Tunaona kuwa Mungu alitupenda na alituonea huruma licha ya kwamba siku zote tunaanguka dhambini, yeye hataki kutuacha. Ndiyo maana alimtoa mwanaye wa pekee ili aje kuwakomboa wanadamu, aje kudondoka na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na somo la jana Jumatano ya Majivu, Mungu tunaona Mwenyezi Mungu akisema katika somo la pili kwamba yeye asiyetenda dhambi, yeye ambaye hakutenda dhambi alibebeshwa mzigo wa dhambi za watu, ambaye ni mwana wa Adamu. Basi Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kutukomboa kupitia mwanaye. Vile vile katika somo hili la Injili tunaona matakwa ya Mungu kwa wenye kumfuata. Mwenyezi Mungu anatuonesha matakwa yake, ni kipi anahitaji kwa wale wanaohitaji kumfuata. Masharti katika kumfuata Mungu. Ukisoma katika Luka sura ya 23 inasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Haya ni maagizo ya Mungu na matakwa ya Mungu na masharti yake kwetu sisi wanadamu, kwamba tukihitaji kumfuata Mungu basi tujitwike misalaba yetu siku zote na tumfuate. Misalaba yetu ni ipi? Misalaba yetu ni mingi, yanaweza kuwa magonjwa, matatizo mengine ambayo yanakwamisha maisha yetu na kutufanya tuwe watu wenye huzuni siku zote. Mwenyezi Mungu anatuita tukaijitwike misalaba hiyo Majukumu ya kifamilia na yenyewe yanaweza kuwa misalaba. Basi anatualika tujitwike misalaba yetu hiyo kila siku na tumfuate. Hayo ndiyo matakwa yake na masharti yake. Vile vile tunaona ujumbe wa Mungu kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu anatupa ujumbe wake akisema, kwa kuwa mtu atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Huo ndio wosia wa Mwenyezi Mungu tunaopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba atakayetaka kuiangamiza nafsi yake anaweza kuiangamiza, na atakayetaka kuisalimisha nafsi yake ataisalimisha. Mwenyezi Mungu anatutaka tukawe watu wa kuisalimisha na kuisalimisha nafsi yetu kwake ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki uzima wake. Vile vile kwa kumalizia, tunaona swali la Mungu akisema, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kuipoteza nafsi yake mwenyewe? Hili ni swali tunalopewa na Mwenyezi Mungu analotuuliza. Inamfaa nini mtu kuangamiza nafsi yake kama yeye alivyomtoa mwanawe wa pekee akaiangamiza nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu? Basi tujiulize, mimi na wewe, tunaiangamiza vipi nafsi yetu kwa ajili ya wenye uhitaji, kwa ajili ya watu wenye kuhitaji msaada wetu? Na katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuasa na kutualika tukawe watu wa kutenda mema, tukatende matendo ya huruma kwa wenzetu, tukawajali wale wenye uhitaji, kufanya toba na kushiriki matendo ya huruma siku zote, sio tu katika kipindi cha Kwaresma, bali hata kipindi kingine na vipindi vingine vinavyoendelea hata baada ya Kwaresma hii. Basi kwa kumalizia, nipende kualika tena tuendelee kusikiliza tafakari zinazotolewa kutoka katika Tafakari Tena TV inayopatikana katika mtandao wa YouTube, Facebook. Tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata tafakari za kutujenga kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.